Miss it. When he says tunashuhudia kufufuka kwake, nguvu tuliyopewa, nataka nimuongezee ili asikie utamu, asikie raha. Nguvu tuliyopewa, hatukupewa nguvu ya Yesu alipokuwa anaishi. Tumepewa nguvu ya Yesu baada ya kufufuka. Ndio maana Paulo anakuja kuzungumza kwenye Warumi 8, roho ile ile iliyomfufua. Hazungumzii roho aliyekuwa anatenda kazi na Yesu, anazungumzia roho aliyemfufua Yesu. Roho aliyemfufua maana yake nini? Anaposema Kristo ni tumaini, tumaini, maana yake those who had things that are already gone, that are already dead, that cannot have hope anymore, now we can hope again, now we can expect again, now we can believe again, now we can see future again. Now we can say it can happen. Now we can say it is possible. Now we can say it can be doable. This means whoever among us ambaye kwa namna yoyote aliona haitawezekana tena, aliona haitawezekana kuwa tena, aliona haitatokea tena, now by the power of the Holy Ghost, not the Holy Ghost who came, not the Holy Ghost who came after baptism, the Holy Ghost who came after resurrection. Yeye ambaye anaweza kufufua waliokufa, kufufua vilivyokufa. Come on, that's the Holy Ghost that you have him now.
Yes.
Kwa hiyo no matter how people have buried your name, no matter how people have buried you, with the Holy Ghost within you, you can live again.
Yes. Yes. Yes.
You can have that business again.
Amen.
You can have that career again.
Amen. Amen.
Now, hiyo haitokani na haki yako, haitokani na uwezo wako. Ndio maana anatakiwa awe roho ambaye ametokea baada ya kufufuka, sio kabla ya kufufuka.
Yes.
Kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakujifufua mwenyewe. Yesu mwenyewe alifufuliwa na Roho. Kwa hiyo Roho anakukuta helpless, anakukuta huwezi chochote, anakukuta huna lolote. Then by the power of the Holy Ghost you are being raised.
Yes.
Kwa hiyo haki yetu haiwezi kujitegemea sisi tena.
Amen.
Haki yetu haiwezi kuwa ya kwetu wenyewe tena. But by the power of the Holy Ghost.
Yes. Yes.
Wakati wa Korinto wa pili, wakati wa Korinto wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 8, wa 9, wa 10 mpaka 12 pale. Anaposema yale mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia. Hakuwa anatuzungumzia sisi. Alikuwa anazungumzia manabii wa zamani, kwamba kuna mambo manabii walishindwa kuyaona, wala mioyo yao